Yes, ni siku nyingine tena na hii ni Jumapili, Jumapili ya mwanzoni kabisa mwa mwezi Juni, kwa maana ya mwezi wa sita. Wewe ambao uliweka malengo yako kwamba wakati mwezi huu ama tunakwenda kugawanya mwaka nitakuwa nimeshafanya moja mbili tatu, basi hakikisha upo kwenye mbili. Yani wewe unabakisha tatu tu kuweza kumaliza yale ambayo umejiwekea kwa maana ya malengo yako ya mwaka 2024. Na hii ni kurasa za mwisho, sehemu ambapo tutakwenda kuangalia mengi kuhusiana na yale ambayo yanaandikwa kwenye kurasa za kimichezo katika magazeti mbalimbali, yale ambayo yanaandika habari za michezo pekee na yale ambayo yanaandika habari mchanganyiko. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda. Jopo la kurasa za mwisho lipo kubwa kama liwavyo kubwa siku zote. Niko na ndugu yangu hapa, jirani yangu, wa damu kabisa, mzishi wangu Juma Jabiri.
Hongera sana kwanza. Hongera. Nafikiri na waandishi wa habari watakupa hongera. Kwa sababu ulitueleza kwamba Coastal Union mtamaliza nafasi ya 4 na mtacheza mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Kweli tumeona na hamkumaliza kama wale wenzenu wawili kwenye ile nafasi yao. Ile kwamba magoli mangapi, magoli mangapi, wewe magoli mangapi? Nyinyi mmemaliza hadi kwa difference kabisa ya point hizi hapa.
Ndio.
Hongereni sana. Nafikiri ni first time, lakini nafikiri watu wa Tanga wote wanapaswa kujua sasa ndio wanaenda kucheza mpira sasa rasmi.
Tunashukuru sana. Na ni utaarifu tu kwamba jana watu wamechelewa sana kulala Tanga, walikuwa Habas pale, kulikuwa kuna sherehe moja kubwa tu ya maana kabisa, watu sherekea mafanikio makubwa ya kumaliza nafasi ya nne, nafasi ambayo wengi waliitamani
Nimeona na afisa tawala wa mkoa. Kaanza huko.
Kumekucha.
Na kama ingekuwa sijapewa miko ya kuifichua hii mapema, ningekwambia tunakwenda pre-season wapi. Kwa sababu ni mpango tayari ya pre-season ipo. Sio Arusha wala sio Mbeya. Tunakwenda pre-season nje.
Hongereni sana.
Pre-season.
Hongereni sana.
Pre-season tunakwenda nje.
Nje wapi? Nje wewe unataka kaa Kongo tu hapo.
Wapi?
Ila Coast inahusu pia watu wa kanda ya kaskazini, si ndio?
Inawahusu sana. Na ndio maana kwenye finali ile pale Arusha ile 2022 paka kama nyumbani.
Inatuhusu wote.
Wewe bana, pale Arusha kuna Watanga, watu wa Tanga.
Inatuhusu wote kanda ya kaskazini.
Sasa wewe hutaki, Judy anakuambia inawahusu, Mkini inamhusu,
Kanda ya kaskazini inatuhusu.
Wasambaa wako wengi, Wasambaa pale.
Mkini inamhusu, Judy inamhusu. Watu ambao hawahusu labda ni hao watu wa Mwanza kidogo tu.
Sawa.
Hivi umegundua kama nafasi ya nne sasa hivi imekuwa dili, eh? Tofauti na miaka ya nyuma. Yaani imekuwa dili kwa sababu ukiipata sasa hivi unashangilia.
No, mimi nafikiri
Kwa nini unashangilia? Kwa sababu kuna advantage unaipata kwenda kucheza kimataifa. Kwa sababu ya uwepo wa timu.
Hiyo advantage.
Subiri, subiri nimalize. Ile fursa ya kuwa na timu nne imekuja kuonekana hapa sasa. Timu nne kimataifa. Kwa maana mbili ligi ya mabingwa na mbili kombe la shirikisho. Kwa hiyo imefanya sasa ile nafasi ya nne si tu nafasi kumaliza katika msimamo, lakini kuna kitu nakipata ambacho unaenda kucheza kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo hiyo peke yake pia imeongeza sasa thamani ya hiyo nafasi ya nne. Yaani nafasi ya nne sasa hivi kama wanavyosema, yeye amesema kwamba wengi waliitaka.
Walitaka.
Pengine kuna timu zinaweza zisiifikirie nafasi ya kwanza au nafasi ya pili kulingana na aina ya timu ambazo zipo kwenye ligi, lakini nafasi ya nne kila timu inasema mimi pale naweza kufika.
hivi kwenye
Kwa hiyo wale wengi wanakuwa wanaitaka ile ya nne. Kwa hiyo Coastal kuipata, bila shaka wanapaswa kujipongeza, na kama ulivyosema kuipata ni jambo moja. Sasa asije wakaenda kutuvua nguo huko, inabidi wajipange kweli kweli.
hivi kwenye zawadi za NBC mtu wa nne anapata kiasi gani? Bingwa 500.
Kwenye zile bonus kuna kama milioni 200 kwenye zile bonus za Azam zile za.
Zile za Azam za wa kwanza milioni 500 au mia ngapi?
500, 600, 600 sikosei.
Msimu kila msimu unazidi kuendelea mzigo unapanda.
Kwa hiyo kuna 600.
Kuna 600 au anapata
Alafu kuna
600, 500,
Watatu
sijui 400.
400, 300, 200.
250. Wa mshindi watatu 250, wa nne
Watatu 250, wanne 200,
Costa anachukua 200.
200.
wanne 200.
Kocha Costa anachukua 200. Kwa hiyo maana hadi hela usajili kidogo wa kuanzia anzia wanayo.
Sasa tupangie matumizi sasa.
Nimesema.
Uende kaya kambi.
Jamani.
Wewe siku sajili ndio tushamaliza, unajuaje?
Jamaa bwana
Au ndio hiyo tushaanza kutumia kwenye party.
Hii wala haihusiani kabisa. Yaani hakuna hata chenchi iliyo, hakuna hata senti moja ambayo imeguswa kwenye party. Swala la sherehe ilikuwa swala kando kabisa lililokamilika.
Na unatakiwa umwambie tu ni kwamba kwanza bado haijatolewa.
Wala haijatolewa hiyo hela yenyewe bado.
Yaani ajue kwa sababu ina utaratibu wake pia jinsi ya kutolewa.
Kaka, kuna mtu mmoja ananikumbusha kule kwetu Masumbu. Kuna huyo jamaa alikuwa na uwezo wa kwenda kukopa, anatumia kwa matumizi yake haya, alafu akija kupata ndio anaenda kulipa yani. Yaani kwa mfano Anakwenda kuchukua pesa kwa mfanyabiashara, yeye ni mkulima, alafu anachukua pesa anatumia kwa matumizi yake, wakati mpunga uko shambani, kwamba huu mpunga unaona ulivyo sasa hivi umechakata. Na kwa hiyo ukiangalia kwa mfanyabiashara anasema okay, hapa biashara ipo, wanataka shilingi ngapi? Wanapewa mzigo, anatumia mzigo umekata, mpunga umeiva, jamaa kuja kuchukua mpunga.
Kwa ina maana
Ngoja nimsaidie kitu kimoja. Sehemu yote yenye hela ni sehemu yenye matarajio ya hela.
Ni kweli.
Yaani kama hakuna matarajio ya hela mbele, hamna hela sasa hivi.
Hela hamna hela.
Yaani kwa hiyo kama inawezekana kuna mtu amefanya kama anavyosema Michael, lakini matarajio yake sio hayo ya hiyo ambayo inapatikana kesho. Anajua kabisa mbele zitapatikana nyingi zaidi. Na hiyo kweli mimi nimpongeze. Alikuja na kauli yake moja kwamba tumepanda ndege. Nakumbuka siku ile. Akasema tumepanda ndege leo, tumeondoka, sisi tumeenda wapi?
Kigoma.
Kigoma, walienda
Nafikiri
Kigoma.
Kigoma.
pale ndo picha ilipoanza kuonekana ya kwamba yale tulioyaweka, yale malengo yanaweza kutimia. Kwa hiyo nafikiri Michael anatakiwa aanzie kusemea pale ya kwamba walianza matumizi mazuri kuanzia hapa kwa sababu walijua malengo yanatimia. Ni jambo zuri.
Na sio kwamba walipanda ndege.
Mimi natamani kuwaona Coast wakicheza michuano ya kimataifa.
Yeah, sio kwamba tu walipanda ndege labda sijui viongozi.
Washacheza, labda unasema group stage.
Natamani sasa hivi kuwaona. Sasa hivi ambapo unajua mpira wetu sasa hivi umebadilika, sio kama ule wa miaka 5 6 huko nyuma. Yaani sasa hivi tumekuwa kisasa zaidi. Kwa hiyo natamani kuwaona Coast. Si wapi matarajio makubwa sana, wala mimi sitaki kuwapa Coast mzigo.
Ila group stage usishuke hapo.
Ndio maana nikasema si wapi matarajio makubwa sana, lakini timu yote ya Tanzania mimi.
Yaani
Yaani timu yote ya Tanzania group stage ni hatua ya kwanza.
kwa namna wanavyojiamini na Ngoda anavyotuaminisha, yani inawezekana wakafika group stage kwenye shirikisho na yani hawataishia zile hatua ambazo wamepita Biashara na Namungo.
Unajua Judy, unajua ni kwa nini
Coast inaonekana yani wanajiamini sana.
Namungo ana historia. Namungo
Namungo waliingia
waliingia tu wakaingia group stage.
alienda mbele kidogo.
makundi.
Unajua ni kwa nini naambia? Yaani ngoja niwe mchambuzi sasa. Kama kuna kitu kitaifanya Coast ifike mbali kwenye haya mashindano, kwenye haya mashindano ni kucheza bila shinikizo. Sio maana huyu kasema kwamba mimi siwapi nani yoyote, yani siwapi matarajio makubwa.
Hawabebeshi lawama yoyote.
Kwa hiyo hakuna kitu wanabeba, hakuna deni walilokuwa nalo. Umeona, yani hii ni yani just for the second season kwenye maisha yao wanacheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akailaumu Coast kwa nini haijaingia group stage. Kwa hiyo once ikiingia wamekwenda above expectations tunasema. Yani wamepitiliza kwenye yale matarajio ambayo watu wengi walikuwa wanafikiria.
Matarajio ambayo tuliwekea.
Kwa hiyo hata hizo mechi watakazoenda kucheza za preliminaries watacheza wakiwa wamerelax, hawana pressure yoyote, unajua. Kwa hiyo hizo timu ambazo zitakuja kucheza zikiwa zina matarajio kwamba hili daraja la sisi kwenda group stage, au ndio watakuja kucheza kwa na pressure. Ndio kitakachowakuta kama kilichowakuta wale wa Libya kwa Biashara. Biashara walikuwa wanacheza zao tu wamerelax. Mwisho wa siku Benjamin Mkapa chuma mbili. Yaani ile kumbuka kwamba ndio ilikuwa ndio second round ile pap pap ilikuwa inaingia group stage. Basi tu
Ile mechi ile alikuwa akienda kule si ndio anaingia group stage.
ndio ilikuwa yeye na wale jamaa waliona kama huyu jamaa katuchapa goli mbili hapa na nyingine zimekula chuma. Sisi hapa tutoboi hapa. Sisi hapa tutoboi. Kwa hiyo
Ila kwa nafasi ambayo wanaipata, mi kuna namna kama naona inaweza kuwasaidia pia kuwa bora kwenye msimu ujao wa ligi, kwa mantiki ya kwamba sasa hivi wanavyojiangalia, wanaangalia ni aina ya quality gani ambayo wanaingiza ili wakacheze huo mpira ambao tunataka kuwaona.
na nikupe siri sasa.
Kwa hiyo aina ya wachezaji ambao wataingia, najaribu kufikiria obvious watakuwa ni wachezaji wazuri zaidi, kwa sababu sasa hivi tayari wana wachezaji wazuri, lakini wataboresha hayo baadhi ya maeneo kuwa na wachezaji kikosi bora zaidi, kitu ambacho faida yake itakuja pia kushuka kwenye ligi kule, pressure itakuwa kubwa.
Sasa sikiliza. Sikiza basi.
Wakirudi kwenye ligi watakuwa na timu nzuri sana pia.
Sikiza basi. Sikiliza basi. Sikiza basi nikwambie, sikiza sasa. Yaani hapo unazungumza na Coastal Union. Sikiliza. Umesikia?
Jamaa leo kazi mnayo. Molandi mvumilie.
Mwangalia, hajaanza kwa misemo yake ile.
Niliandika juzi kwenye status yangu, niliandika juzi. Yaani jitahidi usiongee muda wa kusikiliza. Yaani ikifika muda wa kusikiliza, sikiliza.
Sikiliza.
Yaani jitahidi sana usizungumze muda wa kusikiliza. Kipindi cha Coast kutaka wachezaji kimepita. Sasa hivi ni kipindi cha wachezaji kuitaka Coast. Sijui unanielewa vizuri.
Ya, naungana na wewe hapo kabisa.
Naelewa.
Kipindi cha Coastal Union kutaka wachezaji kimepita. Yaani kuna kipindi ambacho ulikuwa Jabiri njoo basi ucheze. Sikiza basi, tunakutanguliza kwanza. Njoo basi, njoo ucheze. Unajua hapa ukifika hapa utakaa utaonekana utatoka. Umeona Mwamnyeto yuko sasa hivi Yanga kapteni sasa hivi. Umeona bwana, umeona Sopu sasa hivi yupo Azam FC. Utatoka. Unajua kwa kutongoza kulikuwa kwingi. Lakini sasa hivi ni wachezaji ndio ambao wanataka Coast.
Coast.
Kwa hiyo hiyo possibility anazungumza Michael ya kwamba timu itakuja kwa wachezaji wazuri, yani ni kiasi cha Coast kusema kwamba okay, sasa bwana utatusaidia.
Kwa sababu ya platform ambayo wameipata.
Mzoefu utatusaidia, njoo. Sasa sisi ofa yetu hapa, unasemaje? Kwa hiyo ndio palipofikia sasa hivi na ndio ambapo mpira wetu unaelekea. Yaani ikishafika kipindi timu kama Coast ikiwa wachezaji wako yani wanakuwa desperate kwenda kucheza, mafanikio makubwa.
Labda nitoe mfano mmoja labda sawa, labda kidogo nikukumbushe kitu kimoja sawa. Unakumbuka misimu mitano minne nyuma mpaka mitano nyuma mpaka mitatu wa Mtibwa Sugar. Ndio watu wa timu zote ukiangalia Simba, Yanga, sawa, pamoja na Azam kwenda kuchukua pale wachezaji. Lakini sasa hivi utaona ndani ya misimu miwili mitatu hapa hii mpaka miwili mpaka mitatu utaona Simba na Yanga wanakimbilia pesa hivi Coast.
Coast.
Sio, umeelewa vizuri hapo. Kwa hiyo naamini kwamba ni kitu ambacho naamini kwamba Coast wamejipanga vizuri. Na hata ukiangalia katika mashindano, hata katika ligi kuu wakati wanacheza utaona kwamba wanacheza mechi zao, aidha wanajiandaa na mechi zao za ligi kuu kwa malengo. Kuna siku tulijadiliana bwana hivi Coast wanapanda ndege wanakucheza mechi Kigoma, unakumbuka Jabiri? Ushaona? Hebu kumbuka mara mwisho Coast kupanda ndege lini katika mechi za ligi kuu?
Walipanda kwenye playoff tu
Walipanda wakati wanacheza playoff.
Kwenye
Mwanza.
Kwenye playoff ya ni kwa basi playoff Mwanza.
playoff ya walikuwa wanaenda Mwanza hiyo.
Peke yake katika mechi zote za ligi hakuna sasa hivi.
Kwamba
Kwa hiyo tunaona kwamba kuna mabadiliko kidogo ambayo Coast sasa hivi wanayo. Kwa nafikiri tuwapongeze kwa kweli.
ya tumepongezeka na sasa hivi watu sasa hivi wameanza kutaja majina baada ya kuona Lameck Lawi anaondoka. Unajua Mozaka yule mtu yule. Bwana unajua sijui yule Cosmas mtu.
Matampi.
Wale ni Matampi. Kipa kwa yani.
Kuna yule sentafu nani yule mkongo nani yule?
Kwa hiyo watu wataondoa Mulumba,
Mulumba yule.
Phil Mulumba.
wataondoa sijui Lao, wataondoa sijui nani, ukimtaka sijui Bwalala, sijui nani. Fresh sisi sio we are paving the way, yani fungua njia watu wana nani, alafu naambia Jabiri sikiliza. Umeona wewe msimu ujao tu hapo unaenda kucheza pale Kariakoo, njoo hapa. Na kaona zima. Alafu siku hizi tunatoa 20 siku hizi. Umeona yule Miraji yule? Yule Miraji Juma Mgunda alimpika taku under 20, alimtoa under 20 akamwambia wewe ni bonge moja la fullback kwenye nchi.
Fullback.
Yule Miraji yule Abdalla yule. Bonge moja la fullback yuko pale.
Sema sasa Jabiri leo. Utakoma leo.
Kuna mtu anaitwa Charles Semfuko. Kuna mtoto anaitwa Charles Semfuko huyo. Huyo Charles Semfuko. Charles Semfuko yani kuna combination ya Patrick Vieira fulani hivi, kuna Sergio Busquets yani uko ndani ndani umekakaa. Umeona bwana?
Kuna Ukamavinga fulani
Kuna
Tanga huyo.
hivi.
Ukasemiro, kuna Ukamavinga hivi.
Kuna Ukamavinga fulani hivi.
Ana utonikuzi fulani hivi umekakaa.
Ana pasi zake ndefu sana, mimi nazipendaga zile.
Wale.
Mimi wala sina, mimi inawezekana nikawa na bahati mbaya sana kwenye nchi hii naweza kusema, kwa sababu mimi namwangalia usoni mnanishangaa, lakini ninakaa sana na washabiki wa Coastal Union hao walioishi Dar es Salaam, lakini kwao Tanga na wale wanaokaa Tanga.
Anatoa hapa anaipeleka mwisho kule.
Yaani hivi alipogoda ndio hivi hivi timu yao.
Kwa hiyo
Na wakikwambia hawamtaki kiongozi fulani, ujue kiongozi.
kwa aina ya namna ambavyo Coastal wapo sasa hivi, kwa hali wanavyoenda, manake bado unaona wana future mbele yao. Kwa mantiki gani? Timu ambayo inaweza ikamaliza msimu afu wachezaji wake wawili hadi watatu wakawa wanawaniwa kununuliwa. Kununuliwa, sio mchezaji kamaliza mkataba bwana mi naondoka, afu hamna timu imekuja kuweka ofa, lakini hawa wachezaji wanatafutwa kwamba bwana si tunaweka mzigo, alafu wakaondoka wachezaji, msimu unaofuata ukaleta maingizo mapya, aidha kutoka kwenye timu zako za vijana, tumeona Miraji anacheza, aidha kutoka kwenye scout yako ambayo umeifanya kuleta wachezaji wengine ambao wakaja kuprove kwa kiwango kikubwa tena, ikafikia level pia na wao wakaanza kuzungumzwa kutakiwa. Maana yake kuna namna kama management, watu ambao wako nyuma ya usajili wanafanya kazi yao kwa ufasaha.
Ni kweli.
Katika kitu ambacho nafikiri ukiniuliza mimi, ushindani wa mashindano ya kimataifa wa Coastal Union utaanza kwenye pre-season. Ndio sehemu ya muhimu sana. Yaani hakuna sehemu nyingine muhimu. Vyovyote watakavyoweza kuboresha kikosi chao, kusajili wachezaji, kulikuwa na tetesi za benchi la ufundi kubadilika kidogo, lakini sehemu yao ya kwanza ni ya pre-season. Pre-season yao nafikiri ndiyo ambayo itawaonyesha njia kwamba wapi mnaelekea. Na wakiikosea hiyo eneo nafikiri wanaweza kusumbuka kwenye mashindano hayo ya kimataifa. Kwa sababu moja advantage iliyokuwepo sasa hivi kwenye kombe la shirikisho, Sijui kama kanuni zitabadilika tena mwaka huu, lakini hakuna timu itatoka Champions League kule kuja huku.
Kuja
Wa huku wa bara pwani wa pwani.
Kwa hiyo wa huku wa huku wa huku. Kwa hiyo una mechi zako mbili. Kwa hiyo inategemea, lakini mimi ungeniuliza ningeweza kusema Coastal Union waziige timu kama kabla ya corona. Unajua corona ilivyokuja iliharibu nani nyingi sana za watu. Lakini ungeniambia mimi ningekwambia bwana Coastal Union waende kuweka yani pre-season yao sana waziangalie kwenye nchi kama nne hapa kwa ukanda wetu, kwa sababu wana possibility ya 90% fixture ile ikitoka lazima watacheza na timu za ukanda huo, yani Zambia, Msumbiji, Angola,
Sudani labda.
Sudani kwa sababu kuna vita Sudani Kusini wasisumbuke sana. Yani ni hizo nchi Malawi, yani kama
Kuna nchi ya kuweka kambi hapo sasa.
Yes, yani unachoenda kutafuta unaenda kuitafuta ile test yao mapema.
Badala kwenda Angola bora tuende Mwanza tukakae Mwanza.
Sawa, yani nakueleza iko kitu kwamba yani utarajie kabisa fixture ikitoka unapotaka kwenda hiyo utegemee kabisa unaweza kupangwa na timu ya Zambia, unaweza kupangwa na timu ya Malawi, unaweza kupangwa na timu ya Angola, unaweza kupangwa na timu ya Msumbiji. Sasa mara nyingi unaiona hii Mamelodi before, kabla ya nani corona. Mamelodi zamani walikuwa pre-season yao wanafanya kaskazini mwa Afrika na wanacheza mechi nyingi sana pale. Unajua watu wengi walikuwa hawaioni hiyo, lakini ndio iliyoweza kuwafanya kuwa hapa walipo nani Mamelodi. Kwa hiyo kwa nyinyi ambao mnakuja sasa hivi ambao sisi tunawatakia heri, eh?
Kwa hiyo Unamaanisha kwamba Coast asiende Ulaya?
Ana shida.
Yani
Kuna jambo ananitafuta.
Hoja ya Jabiri inaweza kuwa na mashiko. Ujue kwenda Ulaya ni okay. Yani umezingatia vigezo gani kwenda kuweka kambi Ulaya?
Kwa nani kasema tuenda Ulaya?
Eh? Si. Kwani hiyo hoja imetoka kwa nani? Wewe nimeisikia hapa.
Nkini. Kasema Nkini.
Mimi nimesema. Yani nimeunga Jabiri anachokisema, si ndio?
Kwa sababu unaweza kwenda Ulaya afu ukawa umepoteza muda.
Yani unajua nilichokuwa mimi, yani nilichokuwa mimi nafikiria ni ile kutafuta kwamba kutafuta test, kwa sababu possibility iko clear.
Hela zako.
Mara nyingi unakutaga ile fixture ikitoka mnaanza kabisa na timu za majirani kwenu.
Majirani, yeah.
Unaona eh? Kwa hiyo mna possibility kabisa ukasikia hapo Sadiki upande huu wa Sadiki kwamba Azam mechi ya kwanza na Mzambia, au mechi ya kwanza Azam na Malawi, au mechi ya kwanza Azam na Msumbiji au na timu ya Angola au Ethiopia. Na mechi ya pili lazima mtakuwa hivyo. Sasa nilichokuwa nazungumza hivyo, unapokwenda kama Zambia, labda umecheza pre-season yako, umekaa hata huko Tanga kwako pale nani Tanga Beach Resort, umekaa afu na hizi wiki tatu za mwisho tunaenda Zambia, tutacheza mechi tatu za kirafiki. Yaani unapata ile test.
Yeah.
Alafu unajua kwenye muda ule kuna kitu kingine kinakutokeaga kama umechunguza. Mnaweza mkaenda pale mkacheza mechi kama tatu hivi. Alafu mkakutana viongozi, unakutana na wachezaji wanakuambia ni jamani, sikilizeni. Tusirudi Tanzania bila yule mchezaji. Yule mchezaji hatari.
Yule mtu wanakwambia yule mtu.
Yaani wachezaji wenyewe wanakuja kuambia ni viongozi, kama tunaweza kufanya mambo, hebu fanyeni yule jamaa yule akija kwetu.
Mambo ya Patrick Evra na Ronaldo. Jamani sikilizeni. Wacheni masiara.
Ferguson.
Mzee lete yule mtu.
Mtu katutesa sana.
Ile shida ile lete ile.
Ana kitu atafika mbali.
Hata Simba nafikiri Nkini anajua. Simba walimsajili Max Lengo kutoka kule kwenye mashindano ya Tusker Kenya.
Tusker Kenya.
Wachezaji walisema wakina Pawasa akina Asaidi Swedi nzio bwana, sikizeni jamani. Hebu viongozi mleteni yule jamaa. Yule jamaa hatari.
Sawa, kwa tutajaribu kuangalia jambo ambalo limekuwa geni na jipya kidogo kwa Coastal Union kushiriki michuano ya kimataifa kwa maana kombe la shirikisho barani Afrika msimu ujao kwa kushika nafasi ya 4, na si tu kwamba wamekwenda kucheza kimataifa isipokuwa pia wamebeba milioni 200 za bonus zile kutoka Azam TV. Na jana wamefanya sherehe moja kubwa sana pale Habas jijini Tanga. Yes, kwa hiyo sherehe zimepokwisha sana, fuata maandalizi ya msimu. Sasa hivi sherehe kusherehekea tumemaliza sasa hivi. Sasa hivi tunafuata maandalizi ya msimu. Na hebu tukaangalie sasa kile ambacho kimetawala katika kurasa za michezo za magazeti mbalimbali. Gazeti la Mwananchi lenyewe ukurasa wake wa nyuma likiandika fainali ya Aziz Ki na Feitoto. Yes, ni ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi na ndio habari pekee ambayo inapatikana kwenye ukurasa huu wa nyuma. Fainali ya Aziz Ki na Feitoto, ikigusia fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank Pale katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, ya fainali ambayo utaishuhudia kupitia Azam Sports 1 HD, na hakuna sehemu yoyote ambayo unaweza ukaishuhudia fainali hii zaidi ya hapo. Kama hujalipia kisimbuzi chako, basi lipia mapema kuhakikisha kwamba zile shida za kimtandao unaondokana nazo. Na leo ni Jumapili, usije ukalaumu huduma kwa wateja bure kwamba nimelipia alafu mpaka sasa hivi bado kisimbuzi hakijafunguka ukakumbana na hiyo changamoto. Basi wewe unatakiwa kulipia mapema mapema kabisa hii asubuhi. Hapa napozungumza sasa hivi, shika simu yako kama unaenda kwa wakala au unalipia kupitia akaunti za benki, lipa mapema ili uweze kushuhudia fainali hii ambayo wananchi wamesema ni fainali ya Aziz Ki na Fei Toto. Yudi, fainali ya Aziz Ki na Fei Toto ni fainali ya Aziz Ki na Fei Toto kwa sababu ya fomu yao waliokuwa nayo, vita yao ya magoli waliokuwa nayo kwenye ligi kuu ambayo Aziz amemaliza kwa kushinda hiyo vita, lakini pia kuangalia ni wachezaji ambao walikuwa kwenye kiwango cha juu sana kwenye hizi timu. Lakini kama mimi utaniambia niseme hii ni fainali ya, yani niitoe kwenye Azam na Yanga alafu niambie niitafutie sura nyingine ya kuipa hii fainali, kwangu mimi ni fainali nyingine ya Sopu na Diarra. Yaani kwangu mimi hapa ni fainali ya Abdul Suleiman Sopu na Djigui Diarra. Fainali nyingine ya Sopu na Diarra.
Yes.
Kwako wewe kuwa fainali ya Aziz Ki na Fei Toto imekaaje?
Inaweza hiyo ni kwa sababu ya wachezaji wote wamefanya vizuri kwenye timu zao na hasa kwenye mbio zao zile za kuwania kiatu cha dhahabu, ambapo Aziz Ki ameibuka mfungaji bora na bato yao ilianza mechi kama 4-5 za mwisho na wakaja kuimaliza mechi ya mwisho ambayo Aziz Ki alifunga hat-trick akamwacha kwa magoli mawili Fei Toto. Lakini pia ukiangalia ni wachezaji ambao kwenye timu zao kwa msimu huu wamekuwa na kiwango bora sana. Yaani wamezungumzwa sana kwenye timu zao. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa unaona ni wachezaji ambao wamesaidia timu zao, Yanga kuchukua ubingwa, Azam wamechukua nafasi ya pili ambayo na imempeleka kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Lakini mimi kwangu pia ukiacha hiyo kwamba ni fainali ya Aziz Ki na Fei Toto, na we umesema ya Diarra na Sopu, kwa sababu Sopu huwa ni Diarra huwa anafungwa sana na Sopu.
Sopu.
Yaani hilo huwa halina ubishi, lakini pia ni kama pia ni fainali pia ya Sopu na Clement Mzize, kwa sababu wao wote wawili nafikiri ndo watawania kiatu, kwa sababu ndo wachezaji ambao wamebaki.
Okay.
Suleiman Sopu ana magoli 4, Mzize ana magoli 5. Kwa hiyo ni bado unaona nao lolote linawezekana. Mwenye 4 anaweza akafikisha 5 na zaidi, na mwenye 5 anaweza akaongeza. Kwa hiyo pia hiyo ni fainali nyingine.
Au usikute Sopu anamfuata Fei anamwambia sikiliza. Kwa jamaa wamefanikiwa kuchukua kiatu cha ligi wale. Subiri, ngoja mimi nikatetee jahazi na mimi nivute kiatu cha kombe la shirikisho la CRDB huku.
Na yamekuwa kwa Sopu ni yani ni kama ni mashindano yake, huwa anang'ara zaidi kwenye mashindano haya ya yes,
Yeah. Tangu akiwa Coastal yani. Yeah, yeye ndo alikuwa mfungaji bora 2022 kwenye kombe la shirikisho. Yeye ndo alikuwa mfungaji bora na alifunga hat-trick kwenye mechi ya fainali dhidi ya Yanga wao.
ambao alimfunga Diarra.
Akamfunga Diarra chuma tatu. Kwa hiyo Mkini, kwako ni fainali ambayo imebeba picha gani kwa ukubwa?
Ni fainali ya timu kubwa za ndani ya nchi kwa sasa. Timu ya kwanza kwenye ligi, timu ya pili. Ni fainali ambayo kila shabiki atatamani kuiona, lakini ni fainali ambayo imebeba picha na sura nyingi kama ambavyo amezungumza Judy na umezungumza wewe. Mfungaji bora wa kwanza na mfungaji bora wa pili kwenye ligi, mfungaji bora wa kwanza na mfungaji bora wa pili pia kwenye FA. Lakini ni fainali ya, ukiwasikia, nilikuwa namsikia jana kocha wa Yanga anasema sisi hatuna kisasi. Sababu anasema pamoja na kwamba sisi tunaenda kutafuta ubingwa wetu ambao tunatarajia kuuchukua.
Huwa hapendi siku zote.
Lakini na Azam nao walisema sisi tunataka kucheza mpira tu enjoy. Ukiangalia kwenye msimu ulioisha wa ligi, na maana Azam ndo Yanga alifungwa na timu mbili, Azam na EF. Kwa Azam pekee amemfunga Yanga, kwa Yanga unaweza ukafikiria ukasema kwamba anakwenda kulipa kisasi ambacho wenyewe wanakikataa kwamba bwana wenyewe hawana kisasi na Azam, lakini ni kauli za mdomoni. Kwenye timu ambayo ilikufunga kwenye ligi afu umefungwa na timu mbili, lazima utataka uwaoneshe kwamba bwana wewe ulikuwa bora pale, uliteleza tu. Lakini kwa Azam nao wataenda kutaka kuonesha kwamba wanaweza kumaintain kile ambacho walikuwa wanacho kwenye ligi kuja kumalizia huku.
Alafu sio fainali ya kwanza wenyewe pia kukutana. Azam watahitaji naweza kuonesha Yanga kwamba na mimi naweza kwenda na nyie fainali nikachukua ubingwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo imebeba vitu vingi sana.
Wanakumbuka kilichotokea Tanga.
Yaani kwa shabiki ambao ataitazama hii mechi nafikiri haiwezi kuboreka.
Molandi, Yanga kwenda katika fainali hii wakiwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC inaweza ikawapa chochote, kwa maana ikawasaidia kuboost morali kwa namna yoyote ile dhidi ya Azam ambao mbio zao za mwisho katika mechi za mwisho za ligi ilikuwa ni kujihakikishia kwamba wanamaliza katika nafasi ya pili.
Yeah, of course hiyo iko wazi hilo. Of course Yanga wataingia lazima kwa morali ikiwa kubwa sana. Kwa maana tayari wana kitu kimoja cha hatari kipo mikononi mwao. Kwa hiyo sasa nafikiri kilichobakia wao sasa kuingia pale uwanjani kwa lengo moja tu. Kuhakikisha kwamba wanafanyaje wanachukua ubingwa wa kombe la nini la Federation Cup. Lakini issue inakuja kitu kimoja kwamba naamini kabisa pressure itakuwa kubwa sana ya viongozi wa Yanga. Kwa sasa mimi hofu yangu inaweza kuja kwamba ile hofu ya kasabu wanataka kasabu washachukua tayari ubingwa wa kwanza wa ligi. Kwa sasa tayari morali yao ipo kubwa sana. Kwa hiyo wanataka tena ubingwa mwingine wa nini wa FA, wa Federation Cup. Sawa. Kwa hiyo shida inakuja hiyo moja kwa maana kwamba viongozi watatoa hamasa kubwa sana kwa wachezaji kufanya nao vikao vingi, mazungumzo mengi sana kwa ajili ya maana yake naamini kabisa kwamba wakipoteza hii Federation Cup mwisho wa siku hata ubingwa wa ligi kuu ule tufanyeje hautakuwa mtamu. Kwa hiyo ili uwe mtamu, kwa lazima kabisa hamasa itakuwa kubwa sana, hata itakuwa kubwa sana kwa maana ya kocha sasa na pamoja na viongozi kufanyia kwa hamasa kubwa wachezaji. Utaona hata katika picha za juzi na jana nafikiri tokea majuzi unaona kwenye Instagram page utaona kabisa kocha na hizi ambazo anaongea na wachezaji wake akiwa kambini kule Zanzibar. Unaona kama ana msisitizo fulani anao hivi kwa maana kwamba ni lazima ubingwa tuchukue na kombe hili nao tena. Kwa hiyo naamini kwamba morali itakuwa kubwa kwa wachezaji, wachezaji hawatakuwa na pressure kubwa, pressure itakuwa kwa viongozi na pamoja na kocha nafikiri. Lakini naamini kabisa kwamba ya hiyo hali fulani ya ule ubingwa wa ligi kuu utawafanya wao wachezaji wa Yanga wawe wacheze kwa kujiamini. Lakini kwa maana kwamba Azam sasa nao sasa nafikiri watajilipua Azam kwa maana kwamba bwana tumekosa ubingwa wa ligi kuu bara haiwezekani. Na sisi lazima tu Federation Cup hapo. Kwa naamini kwamba mechi itakuwa ni mechi ni nzuri, ni mechi itakuwa na ushindani mkubwa sana.
Yes.
Nini nafurahi?
Michael unasema
Nini? Asubiri kwa ngoja kama una kitu naye tulikuwa tukuulize. Na mbona kama una kitu wa kuongea naye zungumza.
nishaongea sana kwenye Coast kaka, niache.
Alafu ngoja nimuongeze kidogo Molandi. Alafu pia yani lile kombe limewavutia sana watu. Kwa yani kila timu, yes.
Ile kombe lile
Yani tangu kombe lile limetoka, yani unaona kabisa yani wachezaji yani wanalitamani wa timu zote.
Of course timu zote.
Kiukweli yani kombe lile linavutia kwa kweli.
Yeah, kombe zuri sana.
Kwa hiyo tunapongeza CRDB kwa hiyo kazi.
Yes, sana.
Of course CRDB tunawapongeza. Of course yani sio CRDB peke yake, unafikiri CRDB hata pamoja nao ligi kuu nao NBC nao wote kikweli makombe yote ni mazuri yana ubora mzuri sana. Pongezi kubwa sana sasa. Ukiona hata ubunifu ambao umetengenezwa na CRDB wakati wanatangaza lile kombe lao lile, ubunifu ule uliona wakati wanalitangaza. Wamelika kama gorofani kama sikosei. Walikuwa wameweka kama kufanya fanya daraja lile nini la Salenda lile kubwa lile kubwa lile. Leo yani Tanzanite yani sasa ubunifu mzuri sana kombe linang'aa.
Tanzanite.
Alitafuta ile view.
Yani view yani bonge ya kombe yani view nzuri sana sasa yani tuwapongeza hata kwenye ubunifu.
Yaani basi tu sijui kwa nini ile kombe hawakulitangaza kipindi cha nusu finali. Ile kombe wakitangaza Coast
Wewe na ushaanza mambo yako.
Mimi naomba niwapongeze. Lakini niwe niongeze la kwangu moja. Yaani mimi kuna kitu fulani hivi nakitamani. Hebu libaki hili angalau kwa muda. Yaani tuwe na picha yetu ya
Liwe ndio identity.
Yeah, kabisa.
kuonesha kwamba bwana kombe letu la mashindano fulani ni hili.
Kabisa.
Yaani umeshanielewa, nafikiri utakuwa umeshanielewa.
Kama
Nakuelewa.
Yaani tutengeneze, yaani mtu akichukua, yaani ukiliona ukilikutana nalo kwenye picha, ujue hili ndio kombe
ilivyo UEFA Champions League.
Kombe la shirikisho.
letu. Kwa sababu bahati mbaya au bahati nzuri tunaweza tukaenda na hili tukalisifia leo. Alafu msimu ujao tukaja na lingine. Msimu ule unaofuata tukaja na lingine.
Tukaletewa nanasi.
Mimi kuna
Na unajua kuna makombe ukiangalia mfano leo ukiangalia ligi ya mabingwa Ulaya, yani hata ukiamka usingizini ukiliona hili lenyewe. Ukiangalia
Haijalishi kipindi hicho sijui mdhamini nani.
Yani linabadilishwa tu, unasikia sijui wamebadilisha mkono ule, sijui kuna kidude gani hapa juu ule mzunguko ule umebadilika kidogo, na ukibadilika wewe huoni. Yaani wenyewe atakutangazia tu bwana hapa limeboreshwa kidogo hapa hivi. Kwa nafikiri
Uliona fainali? Uliona fainali ya jana? Sawa, umeona kwamba hadi mashabiki kile kinasema nkini. Mashabiki wameingia kama na maputo fulani hivi.
Na matoi yale.
Kama lile toi, unajua kabisa
yani anajua kabisa.
Kwamba kombe ni hili.
hii kombe ni hili hapa.
Yaani ile kombe kwa sababu kila mtu ameshalipongeza, si tuwaombe angalau libaki kwa muda.
Lakini niliona nao walileta appreciation post ya kushukuru kwa washabiki wa soka wa Tanzania kulipokea kombe na kulikubali.
Kwa hiyo sidhani kama watataka
Sisi tunawaomba sasa waliache.
Yaani libaki hilo hilo lina
Kwa sababu
Sababu hata ukiangalia hata kombe letu la FA kila siku linakuja tofauti.
Hata
Hata ligi kuu.
Hata ligi kuu
ligi pia
Hata ligi kuu.
kila siku linakuja tofauti.
limekuwa likibadilika badilika.
Sasa haitutengenezee ile picha nzuri ya kujua kwamba bwana kombe letu la ubingwa ni hili hapa. Hili ni zuri, tunawapongeza kwa makombe yote. Yaani la FA, la ligi yote bonge moja ya makombe. Basi tunaomba sasa wanaohusika yabaki haya kwa muda.
Kwenye namna ambavyo lile kombe ukiliangalia kwenye picha, ukijaribu kuzoom utagundua kuna details ndogo ndogo yani kwenye ile kombe kwa chini pale kuna kwa chini pale kwenye CRDB Federation Cup ukiliangalia kwa mbali unaweza usigundue kitu, lakini ukiliangalia kwa ukizoom kuna details ndogo ndogo pale zinawavutia sana. Yaani kuna mchanganyo wa rangi pale unavutia, lakini pia hata muundo wenyewe. Sasa kitu ambacho nasema kwamba utambulisho, unavyosema hii ni UEFA Champions League, tunajua kabisa msimu ujao ni UEFA Champions League, tunajua kombe letu liko hivi. Vivyo hivyo, kwa mfano kwenye ligi pia tumekuwa tukibadilisha badilisha, sio? Kitu ambacho
Kwani ila mwaka huu kwenye ligi tofauti na mwaka jana?
la mwaka huu ni sana
Ni sawa na mwaka jana, sawa.
sawa na mwaka jana.
sana mwaka jana, lakini before hapo nakumbuka lilikuwa tofauti.
Sawa. Ilikuwa tofauti tofauti, kumebadilika kila siku, kila msimu.
Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba haina afya sana kubadilisha badilisha kombe, lazima uwe na identity yako. Lakini kwenye mchezo wenyewe ukiangalia hizi timu mbili, timu zote ni timu ambazo msimu unapoanza wanawania vikombe, yaani iwe ni CRDB Federation Cup, iwe ni kombe la ligi ama iwe ni Mapinduzi, makombe yote ambayo wanashiriki especially local, achana tusizungumzie CAF Champions League, inaweza ikawa mzigo mkubwa, lakini ya local hizi timu mbili msimu unapoanza malengo yao ni pale kwenda kuchukua ubingwa. Kwa ukiangalia kwa vikosi vilivyo na ukaangalia trend ambayo imekuwepo, fainali mbili wamecheza hawa wawili na Yanga amepata fainali zote mbili, amechukua kombe mbele ya Azam FC. Kwa Azam FC watakuwa na deni kubwa, kwa sababu kumbuka, huu pia ni miongoni mwa misimu wao bora zaidi. Sasa kama ni moja msimu wao bora, kwa namna moja ama nyingine, kuna ile commitment ama namna ambavyo wachezaji watachoma nishati yao kwa kiwango kikubwa, watatumia nguvu yao kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba huu ndo wakati wa mwisho, na anayecheka mwisho najua anacheka sana, sio? Kwa hiyo lazima Azam FC wacheke sana hii leo, na ndicho ambacho kitakuwa kwenye mchezo huu. Kwa hiyo mchezo unabaki kwenye ule ubora wake ambao tumeuzoea kwa miaka ya hivi karibuni. Ukisema ile boli inatembea uwanjani, Azam na Yanga imekuwa ni mechi bora sana, yaani kwa maana ya kwamba hamna mtu ambaye anasema okay, mimi ni mdogo kwamba nakaa tu nyuma. Hapana, kila timu inajaribu kulazimisha kutengeneza nafasi, kuzitumia. Na kwenye football tunasema ni swala la muda na nafasi, yaani unapopata muda wa kumshambulia adui yako, basi huo muda utumie, na hiyo nafasi unayoipata itumie kwa ufasaha, yasije akawakuta ya wenzao Dortmund.
Ndio ulichotaka kuelekea.
Ah,
Sije akaya
Yaani nilijua sasa.
Yaani amezunguka, lakini mwanzo tu nilivyoona tu Champions League alikuwa
Dortmund.
Nikajua watu wanakuja kuangukia huko.
anataka afike hapo.
Naona nimekugusa hapo.
Haya
No, anachosema Michael, mimi naweza kuungana naye kwa sababu kwa mfano leo ni fainali ya Yanga na Azam kwenye Federation Cup. Kwa hiyo hakuna kinachoweza kukuamua wewe kuwa bingwa zaidi ya kuzitumia nafasi unazopata.
Yeah.
Na kila unapopata nafasi moja ukiibadilisha kwa goli, maanake unamfanya yule adui yako alete mipango mingine zaidi. Sasa hiyo mipango inaweza kuja anayoileta inaweza ikakunufaisha zaidi wewe na ikamfilisha yeye.
Ateseke zaidi.
Kwa hiyo anachosema, alichotolea mfano ni hiyo kwamba kama labda Dortmund zile 29 minutes za kipindi cha kwanza kama ongeza kuscore zile nafasi mbili, manake mechi ilikuwa ishabadilika, sio?
Mbili kata tatu.
Au tatu karibuni. Mechi ingekuwa ishabadilika. Na ndio anachojaribu labda kusema Michael kwamba kama leo ni fainali ni Yanga na Azam kwenye hiyo CRDB Cup, it means nafasi yoyote kwa timu yoyote atakayoipata ikiconvert kuwa goli, maanake ushabadilisha hali ya mchezo.
Leo huenda ikawa ni fainali Ya magoli mengi kama ilivyokuwa 2022.
Nakubaliana na wewe.
Na mimi nataka niongee hivyo hivyo.
Nakubaliana na wewe.
Huenda leo ikawa ni fainali. No matter nani atafunga mengi kuliko mwenzake au yakalingana, lakini kwenye dakika 90 au 120 naona kabisa kwamba ni fainali ya magoli mengi.
Ni zaidi ya goli mbili.
So it's gonna be a goal final. Kwa hiyo ngoja
Hivi ukiambiwa utaje wachezaji wawili ambao kutoka mchezaji mmoja kutoka kwenye timu moja na mwingine kutoka timu moja ambao sasa hivi wana attention kubwa kwenye hii nchi, wachezaji gani?
Tension kwa maana ya, yani like wana pressure.
Yani wanaozungumzwa wachezaji wawili, mmoja kutoka timu moja, yani kutoka timu yoyote, ila wachezaji wawili.
Sasa sio tension sasa. Kusema kwamba na tension utazungumzia nani? Utamzungumzia nani? Sopo pamoja na nani? Na Mzize ambao wote mmoja hapa na goli 4, hapa na goli 5. Ushaona, labda uzungumzie hapo wanaozungumzwa.
Yani wanaozungumzwa.
Wanaozungumzwa ni wao wawili wanaozungumzwa.
Sasa hapo ndo nimejaribu kurejea kwenye ile hoja ya mwanzo ambayo ulikuwa unazungumza kuhusiana na Mwanaspoti ambavyo wameamua kuja ni fainali
Watakaokamata mechi. Mchezo.
Mwananchi.
ya watu wawili.
Mwananchi.
Mwananchi. Kwa hiyo ni
Ni fainali ya Aziz Ki.
ni hatari kwa sababu hawa sasa hivi hawashikiki.
Ni gumzo. Uzuri mimi nilipata bahati ya kumaliza ligi kwa kutangaza mechi ya Azam FC na Geita.
Na Geita.
Na nilikuwa naona kwa sababu yani ukiacha kile ambacho kilikuwa kinaonekana kwenye TV, kwa sababu kitu ambacho kilianza kuwa covered kwenye TV ni kuanzia timu za shuka uwanjani kwenye warm up na nini, lakini kipindi ambacho yani tangu kipindi ambacho timu zinafanya warm up ulikuwa ukiangalia uso wa Faisal unaona ile desperation, yani unaona kabisa kwamba yani kuna kitu, yani Anakitaka, amedhamiria kufanya.
Anakitaka.
Na hata kipindi ambacho alikuwa anafunga lile goli, kile kipindi alichofunga lile goli ni kwa sababu tu alikuwa hajui sasa mimi sawa nimefunga hapa sasa hizi, lakini kule kukoje? Yani imekuja kwa kama ile ya Saido na Mayele Ya kwenye mechi ya mwisho ile, huyu yuko Mbeya, huyu yuko uwanja Uhuru.
Mayele.
Kwa hiyo ilikuja katika mazingira yale. Kwa hiyo ulikuwa unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho Faisal. Sasa mimi naona kabisa kwamba compensation ambayo pekee Faisal anayo ya kile ambacho alikipoteza kwenye ligi kuu ya NBC, ile sura ambayo alikuwa anamuona nayo Geita kwenye mechi ya mwisho ndio ambayo watu ambao wako Zanzibar watamuona nayo kwenye mechi ya fainali. Faisal kama Faisal watamuona nayo yani usoni. Sio kwamba yeye anaweza sio top scorer wa kwenye kombe la shirikisho, lakini kushinda taji, yani kushinda trophy kwenye msimu huu ambao anaamini ni msimu wake bora, na alikiri wakati anajua na Gift aliulizwa, anajua na Ahmed Hassan aliulizwa kwamba huu kweli ni msimu wake bora katika maisha yake ya soka. Alikiri akakubali akasema ni kweli kabisa, yani kwenye maisha yangu yote niliocheza mpira huu ndo msimu wangu bora kabisa. Sasa angependa kudecorate msimu wake bora zaidi na trophy. Amekosa kiatu kweli cha ligi, lakini kwa namna ambavyo amesaidia Azam kumaliza nafasi ya pili kwake ni very prestigious. Kwa hiyo kumaliza na taji kwake inaweza ikawa ni kitu kimoja kikubwa sana kwenye maisha yake, kwenye career yake ya mpira, katika msimu wake ambao yeye mwenyewe ameuterm kama ni msimu wake bora zaidi katika maisha yake ya soka. Kwa hiyo ni fainali kwa namna moja au nyingine inaingia kwenye kuwa ni fainali ya Aziz na Feitoto.
Kwa hiyo kuna wakati unaomba mpira uwe na uungwana.
Lakini bado mimi sifuti kwamba Yes, kama ambavyo watu waliomba.
Kwa mpira uwe uungwana, uwe na uungwana, umpe at least Fei naye ashinde.
Mimi kitu nachokiona. Yaani hajazungumzia kwenye uungwana.
Naelewa anachozungumzia kwamba ile commitment yeye kama mchezaji na kitu ambacho ameofa kwa Azam FC na Azam FC as a team, namna ambavyo wamepambana kwenye msimu, wanahitaji walau kumaliza msimu vizuri wakiwa at least na kombe. Wamemaliza kimsingi, wamemaliza vizuri kumaliza nafasi ya pili ambayo kwao imewapa faida ya kwenda kucheza ligi ya mabingwa, lakini wakimaliza kwa kombe inaweza kuwa na tija zaidi kwao, kwa maana kwanza inaendelea kuwaweka kwenye ile atmosphere ya ushindani kwamba okay, tulishinda na Yanga msimu huu, tumeshinda na Yanga mara mbili, kwa sababu maana yake si watashinda kuchukua bingwa, si lazima washinde. Tumeshinda na Yanga, maana yake inaendelea kuwajengea ile confidence ya kuweza kushindana mara kwa mara kwenye hizi level sasa, kwamba kwanza kuona kwamba okay, Yanga ametufunga fainali mbili, Hii fainali sisi tunaweza kushinda mbele yao na inawezekana, lakini pia kwa Yanga nao pia wanaweza kuendeleza pale walipoishia, kwa sababu pia issue ya quality ndio inakuja kuamua. Na mara nyingi kama umewafuatia hao makocha wawili, mara nyingi wanavyozungumza wanajaribu sana kukuonyesha kwamba haya mambo ya nje hayana nafasi kwenye kikosi, masuala sijui ya pressure, masuala sijui ya kisasi nini, hayana nafasi kwenye zile dakika 90. Dakika 90 unaenda kucheza mpira na mbinu zako, umejipangaje? Lakini pia wakati mechi inaendelea, ndo hapa sasa unakuja kugundua kwamba okay, hawa pia ni matechnician. Wakati mechi inaendelea, ni kwa namna gani unaweza kung'amua mapungufu ya mpinzani na ukaweza kuya capitalize kuweza kupata nafasi. Umeona mara kadhaa Dabo akimuingiza Idi Suleiman Sopu dakika za mwisho anaenda kumpa matokeo. Kwa nini? Kwa sababu anajua ubora wake, afu akiangalia wapinzani anaona hapa kuna shida 1 2 3. Kwa hiyo wewe ingia kacheze hivi unipe matokeo. Kwa hiyo mbinu zimekuwa zikitumika sana kwa makocha wawili, Dabo pamoja na Migi Gamondi. Kwa hiyo mbinu hizo hizi leo saa 2 usiku.
Mzalendo, mzalendo.
Kuna kitu nataka kusema mkongwe mwandamizi Mkini. Ulikuwa unataka kusema?
Mwandamizi Chazi Abel boss.
Okay, sawa.
Mimi sio mwandamizi.
Kaka, kwani mwandamizi maana yake nini?
Nane, mimi nilichokuwa nakiona ni yani mechi ya leo performance ya Fei inaweza ikamuongezea kitu kwenye kitu ambacho mimi nakiamini kwenye tuzo za msimu wa ligi.
Yeah.
Yani performance yake leo, yani performance yake leo kwangu mimi huwa naamini ukiniambia mchezaji bora wa msimu mimi
Aha, okay. Matokeo ya ujumla leo ya Azam na itatokea leo.
yani leo anaongezea.
Ah, okay.
Yani anaongezea kwenye kile ambacho mimi huwa nakiamini. Yani naamini mwisho wa msimu Fei ana tuzo yake moja. Lakini leo lazima aiongezee zaidi ile tuzo.
Iongezee thamani.
Yani ile tuzo lazima iongezee thamani. Kwangu mimi ninachokiamini, si mimi sipo kwenye kamati ya tuzo. Sijui nini ambacho kitakuja kutokea mwishoni. Lakini naamini kwenye performance yake kuna kitu ambacho anastahili kukipata.
Na hata ungekuwepo usingetaja mshindi.
Kuna kitu huyu amekizungumza.
Hata ungekuwepo usingemtaja mshindi.
Kuna kitu huyu amekizungumza ambacho nafikiri watu wengi hawakizungumzi au labda hawakioni vizuri. Kitu ambacho amekifanya kocha Dabo. Yaani wachezaji wengi wa Azam ambao tulikuwa tunaona wa kawaida, na ndio ukweli walikuwa wa kawaida, yani mchezaji wa kawaida tunazungumza hivyo. Yeye amekuja amewaongezea kuwa wachezaji ambao unawaona kwamba huyu mchezaji anapaswa kuwemo kwenye timu, lakini umemuona amemuongezea mchezaji, amewaongezea wachezaji commitment ambayo ndio hiyo unaoisema wewe kama akina Idi Selemani, Nado. Unajua mchezaji kama yule Kipre Junior, nafikiri nyinyi mnaweza mkanisaisha waandishi wa habari. Nafikiri huu ndio msimu ambao yule amefunga magoli 8 toka amekuja Azam.
Yeah, sure.
Yeah. Msimu uliopita hakuwa bora kama huo.
Na mimi, yani mimi nilikuwa yes, mimi yule mchezaji nilikuwa nasemaga kila siku, huyu mchezaji mpaka nilikuwa namuitaga anajifurahisha mwenyewe. Sijui aliminya, sijui alifanyaje, sijui alifanyaje, sijui alifanyaje. Mechi imeisha tunamkumbuka tu. Na kweli za kazi analeta, anamleta kwenye peji yake, anamuonyesha alivyokuwa anaminya na nini, sijui alishikwa hapa kadondoshwa nini na nini na nini. This season yule mchezaji kwenye Azam kushika nafasi ya pili amefanya contribution kubwa sana. Yaani ametoka kucheza ile personal zaidi, ameenda kucheza kwa ajili ya timu. Nakupa mchezaji mwingine ambaye unamuona kwamba huyu mchezaji this year ameimprove. Na hata mimi, hata national team mimi alivyokuwa akipangwa sina shida kabisa. Lusajo Mwaikenda.
Yeah.
Yes.
Yaani unasema
Zaidi ya assist 5 kwenye ligi.
of course, na sio tu, yani unajua yule msimu ambao ametoka KMC, alipelekwa KMC kwa mkopo, si ndio?
Sio mchezo.
Yeah.
Alafu akarudishwa. Unajua ule msimu alirudishwa, hadi nikawa namwambiaga sijui nani wa Azam, anamwambia, unajua huyu kwa sababu mtoto wenu tumemlea, lakini huyu bwana kidogo anakufungisheni.
Mtu ambaye ama alikuwa hamfuatilii Lusajo kwa kipindi kirefu, hicho kipindi ambacho alizungumza tangu kwenye timu ya vijana, akapandishwa kwenye senior team, akapewa kwa mkopo KMC.
KMC.
Kwa mtu ambaye alikuwa hamfuatilii huko nyuma, ni vigumu kuja kumwaminisha kwamba Lusajo Mwaikenda sio fullback.
Kwamba huyu mchezaji. Ni kweli.
Yaani kuja kumwaminisha sasa kwamba Lusajo Mwaikenda unavyoona assist anazotoa, anavyo overlap, anavyopiga cross, huyu sio fullback.
Mzoa anavyocheza. Mzungu.
Mimi nilipata bahati ya kwenda na national team ya chini ya miaka 23 Ethiopia kwenye ile michuano ya CECAFA chini ya miaka 23 kule Ethiopia, Bahir Dar.
Yeah.
Lusajo Mwaikenda alikuwa ni one of the center backs
kwenye mashindano yale,
yani center backs bora kabisa kwenye yale mashindano alikuwa ni Lusajo Mwaikenda, center back ya maana kabisa yani, unaelewa. Lakini kutokana na maono makubwa ya makocha ambao amepita kwao Lusajo, wakasema sikiliza, wewe mbali na kuwa center back, wewe ni fullback mzuri tu. Ile versatility akaikubali, akawa flexible. Hakuwa ni mtu ambaye alijikaririsha kwamba mimi ni mchezaji wa nafasi fulani. Akaenda akawa converted, akacheza fullback na several times mpaka Kim Poulsen alikiri kwamba yani alichelewa kujua kwamba Lusajo ana uwezo wa kumtumia kama beki wa kulia, na hata kwenye collapse zake Kim Poulsen wakati ni kocha wa timu ya taifa alikuwa akimuita kama sehemu ya beki wake wa kulia. Yaani kuna kipindi alibadilika kabisa kwamba hamuiti kama center backs, ataita kina Mwamnyeto, kina nani, kina Lusajo Mwaikenda atamuita kama right back. Kwa hiyo
na anachosema huu sasa, saizi ukisema uchukue mabeki namba 2 waliocheza msimu huu ambao wanapiga cross vizuri kabisa, yani unasema yes, hii ni cross. Lusajo unaweza kuwa ni first one. Yaani kabisa, yani kama unafuatilia, yani unafuatilia mchezaji kabisa.
Na kama kuna kitu kilimfanya Lusajo, of course, yani mchezaji mzuri yani, yani has been better. Lakini kama kuna kitu kilimboost kumfanya awe mchezaji mzuri zaidi ni kiwango cha Nathaniel Chilambo. Yani namna ambavyo Chilambo alikuja akaonesha katika mechi ambazo amecheza kama beki wa kulia wa Azam FC ni kitu ambacho kilimsaidia sana Lusajo kutobweteka, kujiona kwamba ni duka la muhindi kijijini. Yani
Ngoja mimi ngoja nikuibie siri. Ngoja mimi ngoja nikuibie.
Duka la muhindi kijijini. Wewe ushaona duka la muhindi kijijini? Hata akiwa anafua mnamsubiri kwanza. Si liko peke yake.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ngoja, kwani kile kitabu cha duka la kaya?
Ngoja nikwambie kitu kimoja Nkingi. Nani Ngoda? Nikuibie siri. Mimi wakati anacheza huyu nani ulomtaja?
Nathaniel Chilambo.
Chilambo. Nikamwangalia kama mechi 5 hivi. Nikampigia simu kiongozi mmoja wa Azam. Nikamwambia nafikiri tuna matatizo. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia huyu Nathaniel Chilambo nilikuwa namwangalia live shooting. Lakini sijui kwa nini sikuweza kunote kwamba huyu ni mchezaji mzuri sana. Hadi kaja kwenu hapa ndo nagundua kwamba huyu ni mchezaji mzuri sana. Mkipata kocha mzuri wa kumboresha huyu atakuwa mchezaji mzuri zaidi ya hivi. Na ndio hiyo unaosema. Kwa hiyo ukitazama kipindi ambacho Azam wamekaa mwaka mmoja na Dabo. Yaani kuna wachezaji wao wengi wameprogress vizuri. Kwa hiyo wakiwa wako restricted na timu yao ya youth kwa kocha huyu huenda wakavuna zaidi huko mbele. Lakini kuna wachezaji wao yani kuna wachezaji ambao
Kina Chiwaranga wanakuja
Sasa
kwenye Azam wameprogress vizuri sana msimu huu. Ngoja labda tuone msimu ujao.
Kwenye hilo kuna namna ambavyo sijajua kama ni yeye ambaye ameshawishi mchakato ama ulikuwepo, lakini hii kuwa na Azam FC Centers, tunafahamu wana centers kwenye mikoa mbalimbali.
Na lengo lao ni kufika nchi nzima.
Kwa kawaida unaweza usifikirie makubwa kwamba ni center kama center, lakini wana faida kubwa. Utakumbuka hivi karibuni walikuwa na mashindano Azam Complex pale, wamezialika zile center zao. Maana yake wana best players kutoka kwenye kila let's say mkoa ambako center yao ipo. Sio ile center kazi yake kwenye mkoa ama kanda inatafuta wachezaji best, sio? Maana yake ikishakuwa nao si watakuja kucheza Azam Complex kwenye mashindano ya jumla ambayo ni Azam Tournament. Maana yake Azam wana wigo mpana wa kuweza kuspot wachezaji wazuri kutoka nchi nzima. Faida yake ni nini? Faida yake kwanza ni kwamba watakuwa wanaingiza wachezaji wengi wazuri kutoka sehemu mbalimbali ya nchi wenye sifa kuja kuwaleta kwenye academy yao ya Azam FC ambayo iko pale Azam Complex Chamazi. Wale wachezaji wazuri sasa hao baadaye ndo hao tunakuja kuendelea kusifia kila siku kwamba Azam FC timu ya taifa, asilimia kubwa wachezaji wamepita Azam FC Academy. Ndio hiki ambacho tunaenda kukiona mbeleni. Lakini pia hata uigo sasa wa kuanza kuwauza wachezaji utakuwa mpana. Tunaona sasa hivi kina Cyprian Kachwele wako zao nje wanacheza vizuri, sio? Maana yake uigo ndo huu, wachezaji wazuri unapokuwa na center. Ukiangalia kwa mfano RB Leipzig, RB Leipzig na nini sijui wale Salzburg, Wale nao wana mfumo ule ule wa V Academy sehemu mbalimbali, timu sehemu mbalimbali.
RB Salzburg.
Kwa hiyo wanakuwa na sport kwa okay, kutoka kwenye timu yetu ya nchi fulani kuna mchezaji fulani anakuja trial, baadaye okay, wale best wanaingia kwenye squad. Kwa hiyo huwezi ukakaukwa na wachezaji ambao wenye daraja kubwa, na uzuri wake ni kwamba mimi ambacho nampendea Dabo ni kwamba ni kocha ambaye anaweza kugundua ubora wa mchezaji na akaamua yani ile kwanza ile tunasema uthubutu wa kumpa mchezaji nafasi. Kumpa mchezaji nafasi, mchezaji mdogo inahitaji uthubutu. Sio kila kocha anaweza kufanya hivyo. Sio kitu tumeona kina Kipondo, sijui somebody Kipondo, kina Chiwalanga tumeona wakicheza, kina Foba although amekuwepo, lakini tunaona kuna mechi wanapata anacheza. Kwa hiyo huo uthubutu ni muhimu sana kwa makocha ambao unahitaji kuwa na project kama Azam FC. Kwa hiyo project ukaangalia na Dabo ambacho anakifanya na uwezo wake wa kugundua ubora wa mchezaji na kumtengenezea ile shauku ya kwamba okay, wewe unaweza kuwa bora. Kwa sababu namzungumzia kwa mfano Nathaniel Chilambo, unaweza ukahisi kwa sababu tumesema Lusajo amepanda, unaweza kuhisi Chilambo labda kaflop, lakini ukimwangalia kwenye mechi kadhaa alizocheza sasa, kazi bado ipo.
Lakini Sangoda, unajua kuna kitu kimoja, unajua katika kuelekea finali hii kuna wachezaji ambao tunawataja sana leo. Tunamtaja nani Feitoto, tunamtaja na nani na Ziki. Ki upande wa Yanga, Azam upande wa Azam. Lakini mimi binafsi kuna wachezaji ambao naamini katika mechi ya leo ambao watakuwa gumzo baada ya mechi ya leo ukiachana na Ziki pamoja na Feitoto. Azam anamzungumzia Jibril Sillah. Ushaona? Ambaye mfuatilie Jibril Sillah tokea mechi tokea msimu umeanza amekuwa na msimu bora sana.
Huenda alikuwa na majeruhi.
Alikuwa lakini msimu tunaona ana msimu wake bora sana. Na mimi Ziki huenda nani Feitoto huenda asiperform, mimi binafsi na utabiri wangu. Huenda asiperform vizuri, perform kiwango kile kikubwa sana kama vile tunachokitarajia kutokana na pressure ambayo alikuwa nayo katika timu. Ushaona? Lakini naamini Jibril Sillah ambaye katika mechi ambazo zilipita zote za angalia mechi ya Yanga aliyocheza mwisho, angalia mechi ya Simba mwisho zote ka perform vizuri sana. Ushaona? Tukija upande wa nani Pacome upande wa Yanga hajatajwa, lakini katoka kwenye injury. Naamini kabisa ni mchezaji ambaye hajazungumzwa katika kuelekea mechi, lakini baada ya mechi kumalizika leo, hao wachezaji wawili niamini mimi ninachokwambia, watazungumzwa sana.
Mimi kwa upande wa Yanga ni Clement Mzize.
Ndio atazungumzwa sana. Julia atazungumzwa nani baada ya mechi?
Mimi naona bado ni Aziz Ki.
Atazungumzwa Aziz Ki.
Kwa sababu anaoneza na Azam siku zote.
Mkini nani atakuwa gumzo?
Fei.
Faisal. Jabir, nani atakuwa gumzo?
Ukiniuliza mimi naweza kukwambia kwamba Pacome anaweza kuwa gumzo kama atakuwa yuko fit na kucheza mechi, kuanza na mechi.
Basi sawa. Kila mtu ametaja wa kwake ambaye atakuwa gumzo.
Wa kwako?
Wa kwangu mimi Djigui Diarra.
So tena.
Hivi leo atadaka na miwani yake ile.
Wa kwangu mimi Djigui Diarra ndio ambaye watu.
atakuwa
Gumzo. Kurasa za mwisho kwa takriban dakika 60 umekuwa ukitazama na kufuatilia kile ambacho tumekuwa tukijadili hapa, na kubwa zaidi ni fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank visiwani Zanzibar, New Amaan Complex, saa 2:15 usiku. Lakini kabla hapo uchambuzi wa kina kabisa utapata kutokea hapo na wachambuzi wetu mahiri kabisa ambao wapo pale na matangazo murwa ya mechi hii ambayo utayapata kupitia kinywa na sauti nzito, kwa maana ya sauti ya Baraka Alson Mpenja, sauti ya Radi Mwamba Umalila, fahari ya Itete, Isuto kule Mbeya vijijini. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda kwa niaba ya wenzangu na panel yote ya kurasa za mwisho, Juma Jabir, Kashindie, Fideli, Mulandi Wilbert pamoja na dada yetu pekee ambaye anatufanya tuonekane tuna ile chemistry nzuri ndani ya kipindi, Judith Peter na Philip Nkini, na wote ambao wameshiriki kuandaa kipindi hiki cha kurasa za mwisho asubuhi hii. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea, na wale ambao tunakwenda visiwani Zanzibar bado hatujachelewa, boti bado zipo zinaondoka, kuna mpaka ambayo inaondoka mchana saa 10, kwa hiyo haujachelewa, na saa 2 ndio mechi. Kwa hiyo bwana, mapema Kilimanjaro 8 jioni kabisa tunaondoka tunaingia visiwani Zanzibar, au sio bwana? Wewe usiende.